Serikali kwa upande wake imechukua hatua madhubuti ya kuongeza kifungu sasa katika sheria ile ya kuzuia na kupambana na rushwa. Imeongeza kifungu hicho namba 25, ambacho sasa hiki kifungu namba 25 kinaeleza kabisa kwamba mtu yeyote ambaye kwa kutumia nafasi yake au mamlaka yake katika kutekeleza majukumu yake anadai au analazimisha upendeleo wa kingono au upendeleo mwingine wote kama kigezo cha kutoa ajira, kupandishwa cheo, kutoa haki au upendeleo wote unaotambulika kisheria atakuwa ametenda kosa. Sasa hicho ndo kifungu cha 25 ambacho kimeongezwa katika sheria hii, na kimeongezwa kifungu hiki kwa kuona umuhimu wa kuendelea kupambana na hii rushwa ya nini, ya ngono, ambayo pia katika hii sekta ya elimu imekuwa ni malalamiko makubwa sana kwa sasa hivi. Lakini sasa sheria hiyo hiyo imeendelea kueleza kwamba mtu atakapopatikana na hatia sasa kwa kosa hili la rushwa ya ngono atalipa faini isiyozidi milioni 5 au kifungo kisichozidi miaka 3 au adhabu zote mbili kwa pamoja. Sehemu zote rushwa ya ngono imepenya, lakini sasa leo sisi tutaongea zaidi katika hii sekta ya elimu. Lakini rushwa hii unakuta kwamba sababu zake kubwa za kuwepo ni mmomonyoko wa maadili, kama tulivyoongea kwamba hatuwezi tukaongelea habari ya rushwa bila kuongelea mmomonyoko wa maadili, tamaa za kimwili, kukosa kufahamu haki na wajibu katika kupata huduma mbalimbali za jamii, lakini vile vile kutokujiamini. Katika sekta yetu ya elimu ni wapi sasa, ni katika mazingira gani ambapo tunakutana na hii rushwa ya ngono? Kwanza ni wahadhiri au watumishi kushawishi wanachuo wao kutoa rushwa ya ngono ili wawapendelee katika masomo. Lakini pia imeonekana kwamba wanachuo wenyewe kuwashawishi wahadhiri kwa rushwa ya ngono ili wapate upendeleo katika masomo. Lakini pia tumeona kwamba kuna wahadhiri au watumishi kuwaferisha wanafunzi wao baada ya kukataa kutoa rushwa ya ngono kwao, na wahadhiri au watumishi kuwanyanyasa wanachuo kwa kuwatishia kuwaferisha au kuwafukuzisha chuo ili watoe rushwa ya ngono. Wanachuo wa kike kuwashawishi wanachuo wa kiume kwa rushwa ya ngono ili wawasaidie au wawaonyeshe majibu katika mitihani. Hiyo naona ni kweli kabisa, maana naona mmeishangilia. Sasa hizi ni sababu ambazo zinaonekana kwamba ni nini hasa mazingira ambayo yanakuwa yanasababisha rushwa ya ngono katika hii sekta ya nini, katika sekta ya elimu. Kwa hiyo sasa madhara yake ya hii rushwa kwanza ni ukiukwaji wa haki za binadamu, kwa sababu sasa najaribu kuwaza tu kwamba sasa kama unaweza ukamshawishi na ukamwambia kwamba nitakuferisha, nitafanya, jamani, huyu naye ni mwanafunzi ambaye toka umetoka huko nyumbani kuja hapa kwa ajili ya kujifunza, ana malengo yake, si ndio? Sasa unavyoanza tena kumwekea masharti, mimi nadhani umsaidie tu ni namna gani ambavyo anaweza akafaulu na kufikia malengo yake, si?